Next ni Mumbai. Tuko na wenyeji na leo tunaangazia kama CARTEL TV, tunataka kuangazia historia ya mambo ya Mumbai na mambo ya msikiti wa Riadha. And then tuko na mzee wa kazi. Mzee wa kazi, majina kamili?
Na kwa majina mimi naitwa Ustadh JAFFER Hussein.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa hapa na nimekulia hapa na ni mwenyeji hapa.
Yes.
Yeah.
Kumekuwa na tetesi kwamba mambo ya Mumbai na mambo ya msikiti, wengi raia wengi wajui nini inaendelea, nini haswa inaendelea. Maanake kuna kesi, kuna vuta nikuvute, haswa nini inaendelea kama mzoefu hapa?
Kile kinachoendelea hapa ni kwamba kuhusiana na nyumba hii ya Mumbai na msikiti huu, hii ardhi ni ya msikiti, ni ya Pumwani Riadha Mosque. Na huyu bwana alikuja hapa, alikuja kwa mara ya kwanza kama mwekezaji ambaye amekuja kuwekeza katika ardhi hii ya Pumwani Riadha Mosque.
So property ni ya msikiti Riadha, na ule ameweka hii property hapa alikuwa amelease.
Yeah. Yeye amelipa.
Na inakuwaje sasa tena ni kama anasema hapa ni kwake, kulingana na ile ripoti nimepata kwa wakazi?
Agreement ya kwanza ilikuwa ni ya 2015.
Yes. 2015.
2015. Hiyo agreement ilikuwa atakuwa akilipa 500
500,000.
na akakubali yeye mwenyewe.
Yes.
Mwisho anakuja anageuka, anasema kwamba atakuwa akilipa 300.
300.
Wakati agreement ya kwanza yeye ameikataa. Sasa je, kwa agreement ya kwanza umeikataa, hii ya pili utaitekeleza kweli?
Yes.
Inakuwa ni ngumu kwa kutekeleza. Na hii ardhi
Yes.
yeye alikuja kuilease, akakubaliwa ailease, lease ikakubalika, ndio ina biashara zake.
Yes.
Lakini sasa imekosa ni kusumbuana na kupelekana makotini, kwa sababu mnyonge msonge. Wao wanatumia mbinu hiyo kwamba wao wana pesa, kwa hivyo wanaweza kutusonga vile wanavyotaka wao.
Yes. Na nyinyi kama wakazi ama wale wanahudumu kwa hii msikiti, mnaona mmedhulumiwa?
Sisi tumedhulumiwa, tumedhulumiwa kutoka kwao, na mahakama zetu za Kenya hazina haki.
Yes. Yes.
Hiyo mimi siogopi kusema. Mahakama za Kenya haziangalii kuanzia deep, wao huangalia juu juu.
Juu juu.
Kwa hivyo hizi hukumu wao wanazitoa kuhusiana na Mumbai ni hukumu za juu juu.
Yes.
Yeah.
So na kamati nasikia kuna kamati ngapi hasa zinahusika na hii mambo? Maana tunasikia kuna kamati ilikuwa zamani ikabadilika na kamati nyingine ikaingia nyingine. Hasa kamati ziko zipi? Maanake kuna pia tetesi unasikia pia mwekezaji anasema hajui alipe nani. Ni kweli ama hiyo ni porojo?
Huyu mwekezaji asema ajue mlipe nani?
Yes.
Hii ni danganya toto kula mbaazi mbichi, kwa sababu kuna kamati msikitini hapa, kuna kamati ambayo inaotambuliwa na kamati hiyo ni ya kina Shekue, kina Imam Zakaria, ndio kamati tuliyoitambua sisi.
Aha. Yes. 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 Yes.
Hii kamati nyingine ambayo kwamba yeye anasema yeye ajua anamlipa nani, sisi hatujui kama kuna kamati nyingine hapa, pengine ni kamati za mtaani mtaani.
Okay. Oh.
Wajua mtu akiwa na njaa aweza kula chochote kile.
Kwa hivyo wasema kuna baadhi ya wanamtaa wale wamehasi watu wa mtaa wakajiunga na mwekezaji ili wadhulumu watu wa msikiti.
Yeah. Tena hilo halina shaka, hilo halina shaka.
Yes.
Yeye bora mtu ende pale hapo shilingi 200, 300, yeye anamsupport huyu mwekezaji.
Yes. Yes.
Ukiangalia yeye kumsupport mwekezaji, amedhulumu watu wangapi huku nyuma? Huku tuna mayatima, tuna watoto saizi hawaendi shule, ambao kwamba utegemea pesa za kutoka hapa ziingie hapa ndio walipwe shule.
Huh?
Tuna wagonjwa, tuna vikongwe wamejaa huku mtaani, wataangaliwa na nini?
Yes.
Watu hawaangalii vitu kama hivyo.
Na unaona ni kama umetafuta political solution kama tuseme kama mheshimiwa wa area Yusuf Hassan anajua hili jambo.
Sasa kwanza tu ukimtaja mheshimiwa ndio umenichanganya.
Aha.
Sisi hapa hatuna mheshimiwa kama kaunti, hatuna mheshimiwa.
Hamna mheshimiwa. Huh?
Ingekuwa kweli ana msimamo, mara ya kwanza alipokuja katika huu msikiti mheshimiwa aliulizwa kuhusiana na hili jumba, akasema hii ni mali ya Waislamu wa Majengo.
Yes. Mambo ya Mumbai. Aha.
Saizi mambo ya kotini, mbona yeye hajitokezi tena kama yeye ni MP wetu wa hapa aseme hii nyumba mnawadhulumu wenyewe? Yeye kama MP mbona amenyamaza? Au sababu ni jamii fulani kwa jamii fulani?
Maanake nakumbuka marehemu Wania kiti ya Kamukunji, Mheshimiwa Joni aliingilia kati na akajaribu kusuluhisha.
Yeah, Mheshimiwa John, Mungu amrahamu. Yule alikuwa ni kiongozi
Na ripoti yake yule anaipata kwa ground ni kwamba yeye at least aliweka watu kwa meza ili atafute suluhisho.
sana sana sana.
Na ikiwa leo hii Mheshimiwa wa Kamukunji atabagua hii kesi kwa asili ya kabila ama nywele, inakuwa ni makosa kubwa sana. Sasa yote tisa ni kwamba tuko hapa nje ya msikiti Riadha Majengo, Pumwani Ward, na tunakutana na jamii, yani community wako na semi kuhusu hali iliyopo kulingana na vile msikiti imeendeshwa na ile mali ya msikiti. Maanake hii ilikuwa ni Katanga Base, sio?
Kweli kabisa.
Formerly ilikuwa ni Katanga Base. Kwa ule mtu wa Kamukunji kama mimi tunajua hapa ilikuwa ni Katanga Base na hii ilikuwa ni mali ya msikiti, na kuna ilifika wakati msikiti wakasema hii shamba tunaweza kukodesha kidogo, mtu apige mali yake ili msikiti pia ifaidike, maanake pia msikiti kuna expenses zake, lakini vile kumekuwa na turn of events, na sisi kama CARTEL TV ni kuangazia kiini kinachofanyika mashinani, na nimekutana na pia muumini wa katika hii msikiti ya Riadha, ananipa dokezo kulingana na hali vile situation iko.
Katanga Base. Yeah. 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 Kweli kabisa.
Sasa mzee wa kazi, labda tukiendelea na kabla tumalize, maanake leo nilikuwa katika ile pita pita, tutakuita ile interview kubwa ya CARTEL TV, leo utaenda live.
Hamna tatizo.
Utaenda live next week ama kama ni Ijumaa ama ni Saturday, uende live uelimishe wa Kenya. Na tunasema hii mambo ya msikiti tunataka tutakuwa tuko live na mtakuwa mnatoa comment zenu live tukiwa hewani. So mzee wa kazi, wewe ungelikuwa na uwezo ungelifanya nini ili hii mambo isuluhishwe? Ungelikuwa wewe una uwezo.
Mimi uwezo wangu ule ambao kama nilikuwa nao na kusema kuhusiana na tatizo hili liishe.
Yes.
Sasa nazungumza kama community wa hapa.
Yes.
Sizungumzi kama muumini wa msikiti huu.
Kama community, yes.
Nazungumza kama community.
Yes.
Hii nyumba haihusiani na kamati ya msikiti.
Yes.
Hii ni mali ya community.
Yes.
Kwa hivyo hii mali ilirudishwa kwa community.
Kurudisha kwa community.
Community ndio tupambane na hii mali.
Pambana hii mali.
Community haihusiki hapa.
Yes.
Nafikiri tumeelewana vizuri.
Anakwenda
Narudia tena, hii ni mali ya community.
ya community. Kwa hivyo iregeshewe community.
Iregeshewe community. Na msimamo wangu mimi kama community, mimi ninavyozungumza kimi binafsi ni kwamba mimi binafsi ninavyozungumza ni kwamba arudishe mali kwa community, ye achukue mawe yake, atuachie ardhi yetu.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Yeah.
So, kwa vile unaiweka vizuri ni kwamba unaomba akuje mwekezaji achukue mawe zake aregeshe sehemu kwa community ili community wafaidike kwa mali yao.
Yeah. Yeah. Wafaidike kwa mali yao.
Na tena umesema bayana kwamba msikiti haihusiani na hapa, komiti ya msikiti haihusiani na hapa, hii ni mali ya community.
Hii ni mali ya community. Ya community.
Hiyo iko sawa sana kabisa.
Yeah.
Na labda wale wanaona hii clip, unaweza waambia wewe ni nani, majina kamili, na wewe ni nani hapa kwa community?
Mimi naitwa Ustadh JAFFER Hussein.
Yes.
Mimi ni ustadhi hapa, nasomesha Madrasa Zahara hapa Pumwani na nimezaliwa hapa 1968.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo mimi ni wa hapa, mzaliwa wa hapa, nimesomea hapa, nimesomesha hapa na nimeoa hapa na nimezaa watoto wangu hapa.
Yes.
Mimi ni wa hapa.
Yes. So labda kabla tumalizie, huyu ni Ustadh Jafar, amesema anasomesha hapa, amezaliwa hapa, ameoa hapa, watoto wake amesoa hapa, na yeye ni wa community wa ndani. Amesema yeye kivyake kamati ya msikiti haihusiani na hapa, na angepewa nafasi, angeomba kwamba community ipewe nafasi iendeshe hii mambo, na mwekezaji akuja apewe kama ni building materials zake zile alijenga nazo hapa, shamba aregeshe community, community wajipange.
Yeah. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ni hayo kwa sasa. Hii imekuwa ni CARTEL TV tukiwa mashinani hapa Mumbai na msikiti Riadha tukiwa na Ustadh Jafar. Asanteni, thanks for watching.